And so Kenyans will be even in a deeper shit. Oh, no, that is not parliamentary. I'm sorry. Parliament will be in a deeper hole. That hole, that big hole that you... And so Kenyans will be...
You want to be informed by Honorable Millie rejects information, proceed.
No, I don't want to be informed. Mr. Speaker, as you can see, Mr. Speaker, I am a lawyer with a master's from New York University. There is nothing you can inform me. I'm fairly intelligent and knowledgeable on issues of governance and corruption. And then I'm a ranking member, so I have a history.
Moses Wetangula ameweza kuvunja bunge letu kuanzia leo mpaka tarehe 6 February next year. Wabunge wote wamepatiwa likizo baada ya kufanya mambo mane ambayo nataka kuyazungumza, ambayo kwangu hajaendeshana na matakwa ya wananchi. Jambo la kwanza kabla sijaweza kuyazungumzia, please subscribe, like and share ili napoenda kuwekea video kama hizi unakuwa kwanza kabisa kupop in na kupata uhondo wa siasa zetu nchini Kenya, Afrika na duniani mzima bila kuegemea side yote ukabila, siasa wala dini. Kenya mambo ni mengi sana, muda ni mchache, wacha nianze. Moses Wetangula by the way ni watatu katika uongozi wetu nchini Kenya. Kwa hivyo kikifanyika na kifanyiki, samahani, hakitafanyika. Rais wetu na naibu yake wakiweza kuaga dunia ama wakuwe katika ile state ambayo hawawezi kuhudumia Wakenya maybe kwa sababu ya magonjwa ama pia wakuwe nje ya nchi na kuwe na vita na kuwe ya kwamba hawawezi rudi Kenya. Mtu ambaye anaweza tuongoza nchini Kenya ni Moses Wetangula. Kwa hivyo si kiongozi tu wa kawaida, ni kiongozi ambaye anafaa kuwa na misimamo yake thabiti. So amewapeleka wabunge likizo na tumeona kuna mambo fulani tungetaka ama wangekuwa wameshakimbisha na kuweza kuyafanya maneno ambayo yangekuwa ni ya muhimu. Kwa mfano IEBC imeweza kuzungumziwa, ina trend kila pahali kwa Twitter kwa sababu wameenda mpaka February, waje tuachia IEBC, wanasongesha tu ile kitu. Though nilizungumza kwa video fulani nikasema IEBC mimi kwa maono yangu tu itakuja 2026. Kwa hivi sasa tusiongojee, ni ile itasaidia William Samoei Ruto kurudi tena na bado ibaki kusaidia yule atakayekuwa mrithi wa William Samoei Ruto. So kuna mambo mane yamefanyika katika huu utawala wao before waende hiyo holiday. Hebu imagine, jambo la kwanza wamewacha deputy president ameshaimpeachiwa, walijazana pale, walifurika kama maji, hawajaionekana kiwango ambacho walifurika nacho pale, ama kuungana ili kuweza kumng'atua aliyekuwa vice president Rigathi Gachagua ilikuwa namba nzuri sana. I wish kama wangekuwa wanafanya vile kuenda kuharakisha miradi ambayo ni ya kiserikali ambayo wananchi wanahitaji, kwa mfano huduma za afya, maji, barabara, kwa mambo na corruption na kuunda mbinu zingine nyingi ambazo zinaweza saidia Wakenya. So hilo ndilo jambo la kwanza, walikosea sana na ni jambo la ujinga kabisa. Jambo la pili, wamesaidiana pale kujoin serikali au haijalishi ni wabunge wa kutoka ODM haijalishi ni wengine kutoka kibinafsi ambao waliingia kibinafsi, wote wameshikana mkono kuweza kumshikilia pale Rais William Samoei Ruto katika utendakazi wake. Tumemwona wakimpigia makofi baada ya Adani kuweza kuangushwa, unashindwa the same same people ambao wengine wao walikuwa wanataka hiyo Adani iendelee, wametokelezea pale wanapiga makofi, yani wanapigia rais makofi kwa jambo ambalo walikuwa wanalitaka, lakini president amesema imekatizwa, unakuta kwamba ati wanafurahia. So unashindwa ni hypocrisy gani hiyo ambayo iko na viongozi. So hilo ni jambo lingine, wameshikana na Raila Amolo Odinga kuweza kushikana na William Samoei Ruto. Walianza kushikana vikundi, tuliziona pia wakati wa Jalango wakishikana wabunge karibu 20 wakienda kule State House ili kuweza kukula meza moja pamoja. So jambo la tatu ni lile la Gen Z, tuliona walidestroy vijana wetu instead ya kupigania vijana wetu. Hao ndio wamefanya vijana wetu wamefika pale. Ni kwa sababu gani? Kama cost of living ingekuwa mzuri, kama ile finance bill wangekuwa wameshaiangalia vizuri, hatungekuwa tumeshafikia hapo. Lakini sasa walituweka katika hali ambapo cost of living iliweza kupanda juu, hata baba mwenyewe na maandamano zake akaambiwa akae kando, sisi kama ma Gen Z tuweze kutokelezea kuweza kufightia nchi yetu. So kwangu, kwa maoni yangu Ni aibu kubwa sana na ni huzuni kwa Mkenya wa kawaida kuona ya kwamba tunawatuma wajumbe pale kuenda kutupelekea hoja zetu kama wananchi, lakini tunaona wakienda kucheza katika bunge, wengine wameingia hata kwa TikTok. Yaani mambo tu ni kucheza, ni kupigana kwa maneno, ni kununuliwa, ni fitina, ni mchezo tu wa kawaida, mchezo ambao waheshimiwa hawafai kuitwa waheshimiwa kwa njia ambayo wanafanya. Mimi sina mengi na uweze kutazama hizi video.
Mr. Speaker, I am told the Honorable Toto has just come back from Uganda, and she must have learned those from Mr.
Mannerisms
Speaker, how to kneel before men. Mr. Speaker, and that is the way it should be, Mr. Speaker.
Yes.
That's the way it should be, Mr. Speaker. Mr. Speaker. Yeah, Mr. Speaker.
Yes, Donya.
That's on a light note.
When you are urging me to be a good example to the girls, the younger ones who are doing their first term, Mr. Speaker, if they are good girls, they'll never get corner office. Be as bad as Millie Odhiambo, you will be the mother of this house. I am a bad girl, and as a bad girl, I'm here serving my fourth term. So do not be cheated like the African culture where you are told have decorum, dress nicely, be kind, be nice. I'm telling you, you will go nowhere. Be a bad girl like me.
I, Oscar Kipchumba Sudi, having been elected a member of National Assembly, do swear in the name of the mighty God that I will bear truly faith, discharge the people alleged to the faithful allegiance to the people and public of Kenya. I will obey, respect, uphold, serve, protect, and defend this Constitution of the Republic of Kenya, and I will faithfully, consistently discharge.
Standing orders are clear. You can use three languages. You can use English, you can use Kiswahili, you can use sign language. Honorable Sudi can use sign language. If the other two have got limitations on those other two, Mr. Speaker, either English or Kiswahili. Or I can amend the standing order on his behalf so that we can get interpretation for mother tongues here. Mr. Speaker, he can come here if the standing order will allow us, speak in his Kalenjin language, then another member who's learned like Professor Tuitoek can interpret for him that the member is saying this and he's saying, is, or Kamket is here, Mr. Speaker. Or Sossion, who's nominated, who has not much work to do.
And so Kenyans will be even in a deeper shit. Oh, no, that is not parliamentary. I'm sorry. Parliament will be in a deeper hole. That hole, that big hole.
May God bless you so much. Kama ni mara yako ya kwanza kufika hapa siku ya leo, please nakuomba uweze kusubscribe, like and share ili napoenda kuwekea video kama hizi za kisiasa unakuwa kwanza kabisa kupopina kupata uhondo wa siasa zetu nchini Kenya, Afrika na dunia nzima bila kuegemea saidi yote ukabila, siasa wala dini. Shimon Shawisha Alex Kute, Obida Zimbisi next smart. Ciao ciao.